Tena na darasa letu ya lengo ni tufanye kitu kizuri, lengo ni tupambane, tufikie hatua nzuri. Nitafundisha kitu kidogo sana kizuri sana. So mshiko wetu tunaanzia hapa kwenye A shape. Kwa hiyo ni kama kawaida, ukishika A shape unakuja unachombezea na uzi namba 1, afu hapa panakuwa na space mbili ambazo ziko open. Kwa hiyo kwanza kabisa tutaanza na kitu hiki kinalia. Sawa. Unapiga uzi namba 1 na namba 3. Kwa unazipiga tundende ukiwa umeshika hii octave hapa ambapo unaacha hizi space mbili. Kwa hiyo unapiga tundende tundende, uzi namba 3 unapiga tu mara moja tu, alafu wa pili ndo unapiga tende. Kwa hiyo unapiga tundende, unapiga tundende tende tundende tende. Sawa, kwa hiyo unaanza na tundende tende. Sawa, tundende tende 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 tende. Sawa, kwa tundende tende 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 tende. Sawa, tundende tende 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 tende. Kwa hiyo yenyewe inaenda tu mahesabu yake hapo, tundende tende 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 tende, alafu unarudia tena pale mwanzoni tulipoanza tende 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 tende. Sawa, tende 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 tende, hapa tende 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 tende. Kwa hiyo tende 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 tende. Alafu ukimaliza hivyo unashika tu C shape tende. Kwa tende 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 tende. Sawa, kwa hiyo ni A shape tende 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 tende, unashika C shape tende. Sasa inakuwa ni kwa haraka kutokana na ile tempo ambayo utakuwa unapigia nayo wewe. Kwa hiyo unaanza tende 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 tende. Ni rahisi sana. Ambacho kinatakiwaga ni kuelewa tu mahesabu ya hicho ambacho kinaanguka, kila mwanguko unaangukia wapi na kwa hesabu gani. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mfano hii ya kwetu tunaanzia hapa ndende ndende nde ndende nde nde, sawa, ndende nde nde, umenielewa? Kwa hiyo ndende nde nde, sawa, kwa hiyo ndende nde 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 nde, sawa, ndende nde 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 nde, sawa, ndende nde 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 nde, alafu C shape ndende ndende nde nde nde, inajirudia tu hivyo hivyo, ndende nde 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 nde. Hii sasa ni ya kuchombezea tu, ndende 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 ndende.
Kwa hiyo ukifanya sawa. Nimeshawahi kusema hili somo, yani ukiweza kumaintain mdomo wako pamoja na unavyovipiga utakuwa mpigaji mmoja mwenye idea nzuri sana, kwa sababu chochote ambacho unataka kukiapply kwenye gita lazima kwenye kichwa na mdomoni kitakataa kama ni cha uongo, lakini kama kinakuwa sahihi kinaenda vizuri kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukifuatilia hata baadhi ya wapiga jazi ambao nawaelewa, ambao ni wataalam sana wa jazi duniani, mfano kuna mwamba anaitwa George Benson. George Benson anapofanya ile lead guitar lake, yani kile anacho zile scale anazozipiga waga anaimba na mdomo, yani kile anachokifanya ndivyo waga anafanya. Kwa hiyo ukiwa na hiyo idea ni nzuri sana. Ndio maana unaona mara nyingi nimekuwa nikikufundisha, yani kila anachopiga na naimba kwa mdomo. Yani ukifanya hivyo, yani ni nzuri sana kwa sababu unakuwa unaenda sahihi. Kwa hiyo ni hivyo tu, kipande chetu kinapigwa sawa. Kwa ndo step ya kwanza, alafu na step ya pili inajirudia hivyo. Ukishashika tu C shape, yaani unahakikisha tu uzi namba 4 na namba 3 na namba 2 zimesikika. Kwa hiyo unaanza inaenda tu hivyo, yani ni rahisi sana. Kinachotakiwa ni timing tu, yaani wewe jizoeshe kidogo kidogo kidogo, baadaye unapata mwendo, unaweza ukafanya tu kitu kizuri amazing sana. Kwa hiyo usilazimisha kwenda na hii speed. Wewe anza kabisa kidogo kidogo. Yaani unaanza na spidi hii kabisa kidogo kidogo kabisa. Ukishapata tu tempo nyingine sasa unakuwa kila ukifanya zoezi unaongeza kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa mkali kabisa, unakuwa vizuri kabisa, una maintain kwenda na tempo yoyote unayoitaka. Kwa hiyo anza tu kidogo kabisa, wala usiwe na haraka ya kukimbilia kama spidi ilivyoenda, hapana. Wewe nenda tu kidogo kidogo kabisa. Sawa, ni hivyo tu, inaenda hivyo taratibu vizuri, alafu baadaye sasa unaanza kuongeza tempo kidogo kidogo. Yaani hivyo tu kidogo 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 kidogo, baadaye inafika mahali inakuwa kubwa kabisa.
Kwa hiyo hivyo mambo yanaenda hivyo, ni kidogo kidogo, tempo kidogo kidogo, unaenda hivyo kidogo kidogo, unapandisha unapandisha, inafika mahali unaweza kufanya tempo yote unayotaka. Ukitaka kuongeza hata spidi zaidi mpaka mwimbaji ashindwe kuimba ni nzuri zaidi, maana inakupa opportunity ya wewe kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa mfano unaweza tu kufanya. Sasa hii ni ya kwako wewe kwa ajili ya kufanya we tempo kubwa kubwa kubwa, baadaye ukija kuja kwenye standard tempo au unafanya vitu amazing sana. Mimi nikushukuru na Mungu akubariki sana sana. Tuko pamoja, tupambane.